Mtazamaji wa Global TV, tupo maeneo ya Makumbusho hapa jijini Dar es Salaam, ambapo hapa tumefika kwenye kijiwe cha soka cha tawi la Simba la hapa, ambapo ni kijiwe maarufu hapa, wanapatikana wakina Mwalimu Yanga, wakina Kizinga na wengine wengi ambao wanafanya kazi zao maeneo haya, lakini wanakutana hapa kwa ajili ya kujadili michezo, na yote hii ni mara baada ya kuwa na siku ya soka ambayo ilikuwa ni siku ya jana Jumapili. Tangu asubuhi mpaka usiku mnene ilikuwa ni soka juu ya soka. Simba SC Angola wakifanikiwa kupata sare dhidi ya Bravos na kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wananchi usiku wa saa 4 kule Mauritania wakishangaza Al Hilal Omdurman kutokea Sudani kwa kipigo cha bao 1-0 ambacho Mwarabu wanapokea, na wananchi wanakuwa na matumaini makubwa kweli kweli, ama wanajiweka katika nafasi nzuri ya kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tumekutana na mwalimu hapa, tutapata kusikia nondo miongoni mwa mashabiki wachache ambao wanavutia kwa namna ambavyo anaweza akaeleza fakti zake yeye. Ni huyu mwalimu. Mwalimu kwema?
Niambie ndugu yangu.
Bwana, hongereni sana wana.
Shukrani sana blaza. Lakini kwa kipekee ushindi wa Yanga Sports Club wa jana ni kwa ajili ya Tanzania wote. Timu pekee jana iliyoshinda ni Yanga Sports Club katika ardhi ya Tanzania peke yake. Kwa mnavotupongeza au mnavotupa hiyo appreciation, tunastahili kuchukua hiyo shukrani kwa sababu sisi ndio pekee yetu katika ardhi ya Tanzania ambao tumeshinda away peke yetu. Kwa mtu akifanya vizuri kama Yanga Sports Club, anapaswa ashukuriwe na anapaswa apongezwe kwa kazi kubwa ambayo anayofanya.
Jana
Kwa sababu timu zingine zimeenda away, wametoka sare wanashangilia, lakini Yanga inashinda away tena inashinda mbele ya mwalimu bora barani Afrika. Unavotaja maticha walimu au wakufunzi bora barani Afrika, Ibenge katika wanne Ibenge yumo, mwalimu katili mwenye mbinu za kutisha duniani. Ibenge anakubali nyumbani kwake Mauritania anafungwa na Yanga Sports Club. Kwa unapostahili, unapoipa pongezi, sisi kama wana Yanga na sisi kama mashabiki tuna kila sababu kupokea hizo pongezi kwa sababu tulistahili kupata matokeo kwa timu bora jinsi Ramovic alivyoitengeneza Yanga Sports Club.
wanaoshangilia sare unahisi hawana hoja.
Wanaoshangilia sare hoja hawana, ila wana viroja.
Kwa nini? Kwa nini?
Hoja pekee ambao wanapaswa kutengeneza, hoja pekee ambayo wanapaswa kutengeneza au kutengenezea heshima kubwa ni labda waende nusu fainali shirikisho, watengeneze hoja, waseme ni mara ya pili tunaenda shirikisho lakini tumeenda nusu fainali. Lakini hoja ya kutengeneza ya kupata sare away, mwenzako anapata ushindi kuna kabingwa, yani kuna shirikisho unapata sare, kuna kabingwa mwenzako anapata ushindi, wewe mwenye sare unashangilia, hiyo sio hoja, ni viroja.
Aliyeshinda na aliyepata sare nani amefuzu?
Sasa vitu viwili tofauti. Umeniuliza wanaoshangilia sare wana hoja?
Na hoja yao ni kwamba wamefuzu hatua ya robo fainali
Je, ni mara ya kwanza kufuzu robo fainali?
kombe la shirikisho mara ya pili.
Mara kwa maana yake sio jambo geni kwao. Lingekuwa jambo geni kwao wangeshinda mechi mbili mfululizo away. Hiyo ndio ingekuwa jambo la kuwatengenezea heshima. Je, kwenda shirikisho kwao imekuwa mafanikio leo robo fainali ya shirikisho? Yaani mtu kama Yanga anaenda kabingwa robo fainali, anaona kitu cha kawaida tu. Ndiyo kawaida, anaona kabingwa. Yanga amecheza fainali ya shirikisho, anaona jambo la kawaida, lakini mtu anaenda robo fainali tena anapata sare away na anashangilia. Wewe kwa kiza kawaida huyo mtu atakuwa na matatizo. Yaani haipaswi kuwa hoja, inapaswa kuwa ni viroja. Hilo la kwanza. Lakini umezungumza muktadha wa pili, umesema anaenda shirikisho kwa mara ya pili robo. Wewe unahisi robo finali kwamba shirikisho ni kombe la maana sana?
Ni michuano ya pili kwa ukubwa barani Afrika kwa ngazi ya vilabu.
Michuano ya pili
Kwa ukubwa, kwa ngazi ya vilabu barani Afrika.
kwa maana yake kuna michuano ya kwanza kuna michuano kwa wao katika michuano ya pili, lakini sio ya kwanza, si ndio?
Ya pili. Uko sahihi.
Kama wako michuano ya pili ni sawa sawa, kwa maana yake kuna sehemu mbili. Kwa maana yake kuna kubwa zaidi afu kuna ndogo, si ndio?
Sawa.
Ndio tafsiri yake.
Sahihi.
Kwa kuna ndogo huyu unampongeza, kuna mkubwa umpongeze, kuna kabingwa barani Afrika. Robo finali ya shirikisho ni sawa sawa na hatua za awali kuna kabingwa barani Afrika.
Haipaswi kupongezwa.
Haipaswi. Na standard ambayo imetengenezwa kuna shirikisho ni timu kuleta kikombe. Kama fainali Yanga amecheza, yani haipaswi.
Kwa
Itapaswa pale atapokuwa bingwa.
namna Simba ilivyofuzu hatua ya robo finali na mchezo mkononi, huoni kwamba wanayo hiyo nafasi ya kuleta ubingwa wa Afrika msimu?
Kwanza Simba hawajafuzu na mchezo mmoja mkononi.
Kwa nini?
Simba wamepelekwa na refari wakiwa na mchezo mmoja mkononi.
Na maana gani?
Si unanielewa lakini haujanielewa.
Sijakuelewa.
Yaani jana kama uliangalia mechi, nimesikitika sana. Kuna kombe la shirikisho. Yaani hata timu yangu ya Majoe nikiona inacheza shirikisho, timu yangu mimi ya Majoe naacha kuishabikia. Shirikisho unamuona Ateba mpira anachukua kwa mkono, anaika hivi kwa mkono, anafunga kwa mkono goli. Shirikisho wale Bravo anashambulia, anapiga kona. Labda beki atoe kwa kichwa, Ateba atoa kwa mkono, refa yuko mbele anaacha.
Teba alifunga kwa mkono mwalimu.
Jana jamani. Ateba kabisa mwanangu. Jamani. Ngoja. Ateba mkono. Mkono. Mwasikia wengine wa Simba itakwambia Madonna afunga goli la mkono mpaka leo inasabika. Sikiliza, mimi nazungumza hadhi ya hii vilabu. Kwa nini mashindano ya shirikisho inaonekana ni kama kichaka? Mashindano ya shirikisho inaonekana ni kama kombe, ni kama kombe la ndondo. Kwa nini hayana thamani? Kwa nini CAF hajatengenezea mkazo mkubwa mashindano ya shirikisho? Kwa sababu nimekuambia matukio yake yanasikitisha. Shirikisho huku mtu anacheza anang'oa viti, bado watu wanaendelea kucheza mechi. Kabingwa huwezi kukuta huo utoto. Shirikisho huku wachezaji wanasuka twende kilioni. Kabingwa huwezi kukuta huo utoto. Mashindano ya shirikisho yamekosa hadhi kwa CAF wenyewe kuwapa thamani, ndio maana bingwa bilioni 5 kwa bingwa bilioni 10. Ndio. Ukiwa klabu bingwa unaenda kwenye CAF, FIFA Club World Cup, ukiwa shirikisho unabaki nyumbani hapa, unacheza na ndugu zako kina Tabora.
Cheza Super Cup.
Si unanielewa? Super Cup mechi moja nazungumza kule naenda kukutana na Ababe. Kama alivyokutana Inter Milan pamoja na TP Mazembe 2010 kinawaka finali. Kwa yale sio mashindano ambayo yanapaswa kutazamwa na Watanzania. Sio mashindano ambayo yanapaswa watu kujipongeza. Shirikisho ni watu waliofeli.
Sawa, mwalimu bwana, jana tumeuona moto wa AZIZ KI kwa mara nyingine tena dhidi ya Al Hilal, akianza na Mazembe hapa, lakini ameendeleza moto huo jana na Young Africans alama tatu muhimu. Ni kama amezaliwa upya hivi AZIZ KI.
Sasa usimwite AZIZ KI tu, malizia. Yule ni MVP. Yaani top scorer msimu uliopita, MVP.
MVP.
Ni mchezaji mkubwa, yani sio mchezaji wa kawaida. Katika kikosi bora cha CAF cha msimu uliopita, kuna klabu bingwa barani Afrika namba 10 Stephane AZIZ KI, namba 11 Percy Tau. Kwenye klabu bingwa barani Afrika wachezaji wenye mchango mkubwa waliopiga mashuti mengi katika langoni ni Stephane AZIZ KI pekee ndiye anaongoza. Wa kwanza Stephane AZIZ KI, wa pili Makwena ula wa Nanu wa Mamelodi. AZIZ KI ni mchezaji mkubwa, matukio kama hayo ndo sifa ya mchezaji mkubwa. AZIZ KI hawezi kumkuta kwenye matukio madogo madogo ya penalty kama Charles Ahoua. Stephane AZIZ KI anakufunga goli ambalo lina thamani. Nakupa mfano. Stephane AZIZ KI mwaka 2021-22 Yanga kwa wanahitaji kwenda group stage. Stephane Aziz Ki anafunga Klabu Africain nyumbani kwake. Goli yenye thamani, goli yenye maamuzi. Msimu uliopita kuna kabingwa barani Afrika. Tunahitaji kwenda Stephane Aziz Ki, Benjamin Mkapa, Sebiuzadi hapa anateseka. Stephane Aziz Ki anatengeneza nafasi mbili za magoli. Yanga robo fainali ya kabingwa barani Afrika anadhulumiwa na Mamelodi. Goli la Stephane Aziz Ki imekuwa mjadala Afrika na dunia nzima. Mchezaji mkubwa unamkuta katika maamuzi na mechi kubwa anazoziamua.
Kama vile mechi ya Simba na Sfaxien.
Unapowataja wachezaji, mchezaji mkubwa unamtaja mchezaji Stephane Aziz Ki. Simba ni timu ndogo katika wakubwa barani Afrika. Simba hata 20 bora yupo. So Simba ni timu ndogo, timu chipukizi barani Afrika.
Timu
Timu chipukizi barani Afrika.
Simba.
Simba timu chipukizi barani Afrika. Simba maisha yake robo finali. Tunazungumza timu kama Yanga imecheza finali. Timu kama TP Mazembe nusu finali. Timu kama Yanga robo finali kabingwa barani Afrika. Wanafungana na Mamelodi. So Simba anapigwa home and away. Sasa ukisema Simba kama mechi ya Simba, Simba ni timu ndogo. Yaani Simba ni katimu kadogo barani Afrika. Kama kingekuwa ni dawa ni Capriton kadogo. Kama ingekuwa punje za mbegu ni aladai, ni kadogo. Unaelewa? Ni mtu mdogo barani Afrika. Hana hazi timu ya nyota 5. Simba anaenda mara pili shirikisho 22, anaenda anachoma uwanja imani za kishirikina, anaenda na mwaka huu. Ndio mara pia anaenda robo finali, sema timu kubwa. Ukubwa wao kampa nani? Ukubwa katika ardhi ya Tanzania mkubwa ni Yanga peke yake. Yaani Yanga ndo mkubwa. Yanga ikitaka jambo lake hakuna klabu yoyote Afrika anaweza kumzuia. Mimi nikitaka jambo langu nakwambia wewe, Simba akitaka jambo lake na mimi. Simba akutana na National msimu uliopita, uongo kweli?
Kweli.
Sikapigwa home and away. Yanga akutana na National. National omba mpira uishe Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa National naomba mpira uishe.
Wanasema hatua zilikuwa tofauti
Sikiza brother, nazungumza National katika hatua ambayo anahitaji point aende robo finali.
na mashindano.
Aende?
Group stage ya.
Yaani aende robo finali na kutana na Yanga. Kaja na mziki, kaja na mapipa, kaja na mbwa Benjamin Mkapa. Wanapata goli National anarudi nyuma anapaki basi. Yanga inataka kumfungua National. Hii Yanga ni timu kubwa. National anafunguka. Pacome Zouzoua anakaa katikati ya uwanja, anachukua kwanza, anachukua pili, anachukua tatu. Anapiga goli hapa na Mbagala. Goli. Pacome anaenda kuchukua mpira, tuje tuanze. Tuje tuanze. National hataki.
Umechoka.
Kennedy Musonda ataka goli la pili, National amechoka. Simba kapigwa hapa, kapigwa kidude hapa, kaenda kwa kupiga goli mbili.
Bwana mwalimu calculator, mara baada ya kuzungumzwa sana calculation, calculation, hatimaye Casio imetoa majibu nchini Mauritania.
Yes, hizo ni hesabu kwa kuleta na sisi Jumamosi taenda nazo nyingi sana.
Imebaki tatu. Uwanja wa Mkapa.
Sisi Benjamin Mkapa zile takwenda nazo nyingi sana.
Ikiwa mnajumlisha magoli.
Sisi watu wa science, scientific calculator zile, Casio zile. Wasomi lazima tutumie zile. Sasa hivi hatuzidishi, tunajumlisha 7 jumlisha 3. Hiyo atatujibu Simba.
Kwa hiyo mwenye mtoto wake ambaye anakwenda shule awai mapema.
Kwanza soma hai mapema tu.
Lazima
Yaani sisi tunahitaji kupigia hizo hesabu mashine. Sisi wana science, hizo ni sehemu yetu sisi ya maisha. Yes, sisi wana science wasomi. Calculator anatumia msomi. Anatumia kinatongwa ambao yukuandika wala kuhesabu. Ndio maana ukienda sekondari form 1 mpaka form 4 unaruhusiwa, form 6 unaruhusiwa kutumia nini? Calculator kwenye mtihani wa taifa. Kwani serikali hawajui hilo? Kwa sisi wasomi
swala ya integration.
sana tunaingiza pale cos ka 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 ka. Hatumii for figure tena calculator.
Kisugu yeye akajua.
Kisugu tena.
Darasa la 4D unafikaje sasa?
Kisugu. Bwana ni Mwalimu Yanga huyo ambaye umepata nafasi ya kumsikia. Amezungumza vitu vingi hapa kuhusiana na michezo hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba SC tayari wamequalify robo finali, wakati Young Africans wenyewe wakiwa bado wanaendelea kujiweka katika nafasi nzuri, zikiwa zinahitajika alama tatu tu na magoli kadhaa katika mchezo wao wa mwisho. Wakipata magoli matatu na alama hizo tatu, basi moja kwa moja wanakuwa wamejiweka katika nafasi nzuri kabisa ya kufuzu hatua ya robo finali ya mabingwa Afrika. Nyuma ya kamera ni Evans, mimi ni Joe Thomas Professor.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.